Yes bana, mambo vipi? Kama kawa unyama bana, kutokea stendi ya zamani hapa ndio sisi huwa tunapoaga na washikaji zetu, kwa maana ya wale ambao huwa wanaendesha bodaboda. Mimi nawaitaga maafisa usafirishaji kwa kutumia usafiri wa matairi matatu, lakini pia ule usafiri wa matairi mawili. Niko hapa leo, nini ambacho kimenileta siku ya leo ni kuja kubonga nao vitu vingi sana ambavyo huwa vinawahusu wao, lakini pia nataka nitamani nijue namna ambavyo maisha yao wanaishi na askari wetu wa usalama barabarani huwa wanaishi vipi na vitu gani ambavyo huwa pia wanavifanya. So yote kwa yote tutazungumza vitu vingi sana siku hii ya leo kuhakikisha wewe hapo unayenitazama unajua kila kitu na kila ambacho tunakikusudia leo kukifanya natakiwa wewe ukipate kwa 100%. Bwana, kutokea Faida Digital Printing, wao wanakuambia kwamba ukihitaji kupendezesha biashara yako kwa mabango mazuri, imara na ang'avu, basi wao ndio suluhisho ya swala lako. Wanapatikana wilayani Nachingwea, mtaa wa Windini, karibu kabisa na sheli ya Najma, ndipo ambapo huwa wao wanapatikana. Nenda kaprinti uweze kujipatia bango zuri ambalo litakufanya biashara yako iweze kupendeza ama kupendezesha biashara yako. Unaweza ukapigia pia kupitia 0715004447 ndio nambari ambazo unaweza ukawapigia wakakusikiliza, wakaja eneo ambalo unapatikana kwa ajili ya kuhakikisha unapata huduma hiyo nzuri ya mabango. Lakini Faida Unique Fashion wao ni wauzaji wa nguo za mtumba grade 1 kabisa, ni nguo mzuri, ukiangalia unaweza ukasema ni nguo ya duka, lakini hiyo ni mtumba original kabisa. Wanapatikana pia maeneo hayo hayo karibu kabisa na highway pale. Ukifika tu utakuta kuna bango lao pale limeandikwa ya Faida Unique Fashion, lakini pia kuna Faida Digital Printing. Bana, kama ambavyo nimekujuza, naitwa PB Mnyamwezi. Drama Boy Crocodile ndio yuko nyuma ya kamera kuhakikisha vitu vyote hivi wanavipata uzuri kabisa. Sasa tuwenzetu kwa washikaji zetu wale waendesha bodaboda tukazungumze nao mengi ambayo wako nayo kwa siku hii ya leo, kuhakikisha tunajua yote ambayo wako nayo. Zetu tukajionee yale ambayo wako nayo kama ambavyo nimekujuza hapo. Twenzetu ndugu yangu it's Crocodile Mlimbwe, kama ambavyo nimekujuza hapa ni eneo ambalo washikaji zetu waendesha usafiri wa maguta pamoja na pikipiki niko nayo hapa, ama niwakuta hapa kuweza nizungumze naye kujua changamoto ambazo pia wanakutana nazo hususan kipindi cha usiku, hali huwa inakuwaje? Tunaamini kuna vitu kibao ambavyo huwa vinatokeaga, kuna washikaji ambao wanaporaga safiri za watu. Sasa hayo yote nataka tujue hapa kutoka kwa washikaji zetu, watuambie kinagobaga kuhusiana na michongo hiyo. Bana, mambo vipi mzee wangu? Tuanze na wewe, nakushikilia ndugu yangu.
Safi vipi?
Shwari, harakati zinakuwaje?
Harakati zinaenda ndugu yangu.
Angalia yule anaitwa nani?
Naitwa Eric John au AK Mandenga au kukosekana ukileta unaweza kuleta kwa Agano Jipya.
Agano Jipya.
Ya.
Bana, ya au sio? Nyama. Bana fresh. Sasa sogea kwa hivi hapa ili harakati zingine ziendelee, au unaonaje? Bana ndugu yangu, mambo yanaendaje?
Ah, mambo yanaenda fresh.
Unasema unaitwa nani vile?
Naitwa Eric au Agano Jipya.
Eric. Agano Jipya hii imekaa unyama sana. Kwa nini Agano Jipya?
Agano Jipya tunajua vitabu vya kisasa, vitabu ambavyo Mathayo, Luka, Simoni, tunajua sasa hizi kutokana na vitabu tunatembea na Agano Jipya.
Uko kwenye guta, kwenye pikipiki ya kawaida?
Ipo kwenye guta.
Kwenye guta. Hebu tuambie, sisi tunatamani kufahamu namna gani ambavyo huwa mnaishi na askari wetu wa usalama barabarani.
Tunaishi nao vizuri. Tunaishi nao vizuri kwa maana kubwa, kama ni wewe ni dereva ambao umeupitia udereva ukajua timamu udereva, akikusimamisha traffic simama, maana kuna mambo mengi anayekusimamisha ili ukapata uelewa kwa nini yeye amekusimamisha. Anaweza kukagua chombo chako au akakuelekeza kwamba mbele kuna tatizo au kuna hatari, tembea taratibu. Uwezekano ukakimbia traffic, inakuwa sio sababu za msingi, inakuwa haipendezi. Safi.
Ushawahi kupata changamoto yoyote ile kutokana na usafiri wako ambao ulihusisha askari wa barabarani?
Kwa upande wangu mimi sija kupata tatizo kuhusu masuala ya askari barabarani kwa sababu mimi nimesoma. Nimeingia shuleni, nimepata elimu na ninafahamu sheria za barabarani jinsi gani zilivyo. Kwa mimi sio changamoto nayo. Kama ni kunisimamisha nasimama, kama kutakuwa na changamoto yoyote kuhusu chombo changu kuna makosa, basi wataniandikia faini kosa moja shilingi 10,000, mimi napita hivyo.
Ushawahi kumshikisha ile kwamba da unaenda kama unamsalimia fulani hivi ukamaliza jambo?
Kwa upande wangu mimi sijawahi kufanya kitu.
Au tunasema
Nasema tu kweli ndugu yangu, kwa sababu kama nitakuwa sina kitu kama dereva tunaambia mimi sina kitu, ila kikubwa ataniangalia na ukweli wangu na kali ya mazingira, anaweza kuniacha au akanipiga mkeka na akaniacha ndani ya wiki moja na peleka dini lao fresh.
bwana, hivi karibuni tumepoteza moja kati ya askari wa usalama barabarani kwenye wilaya hii ya Nachingwea, alikuwepo hapa, Afande Koplo Daudi. Kwako wewe kama bodaboda, msiba huu uliupokeaje?
Ndugu yangu, kwanza nimeumia sana kijana wangu, kwa sababu traffic ambao alituweka sana chini na kutupa hamasa sana kuhusu elimu kwa usalama barabarani. Kwa hiyo yani kikubwa tulikuwa naye pamoja sana. Kwa sababu mwenyewe amekaa ametuambia sana kuhusu masuala ya elementi kipindi kwenye pikipiki, kwa sababu nimeanza kwenye pikipiki, kutoka kwenye pikipiki, baada hapo nikaingia kwenye matairi matatu. Kwa hiyo tunakutana barabarani, tunatusimamisha, anatupa elimu na mtu mmoja hapo wa jamii sana. Unajua maisha, kuna maisha ya kazini afu kuna maisha ya nyumbani. Kwa maana yule alikuwa kwenye pande zote, na pili alikuwa kwenye masuala ya changamoto ambazo za mtaani tunakuwa tunashirikiana naye. Unajua askari wakati mwingine anaweza kuwa upande wa kazini, basi anakuwa askari na kazini yule jamaa, lakini alikuwa upande wa kazini yupo na upande wa uraiani yupo. Kwenye misiba anahudhuria. Misiba sio kwa makosa zile ndio mkuta yeye, misiba ya mitaani. Mtaani kwake kuna jambo fulani, michango, siku kuna nini, kwenye kama kanisani tunajumuika naye pamoja, kwenye jumuiya alikuwa anakwenda, michango ya mtaani kuna hili na hili anashiriki. Kwa hiyo kikubwa tulikaa naye kama ndugu yetu yani. Kwa kikubwa kama sisi, kama mimi kama dereva guta au niko barabarani, kwa kweli pigo limenikuta ni kwa kiasi kikubwa sana, ni nimetiririka sana.
Nini unawaambia wale ambao wamebakia kwa sasa hivi?
Yaani waliobakia kwa sasa hivi naomba tu kwamba tu ajue kuna maisha ya kazi, kuna maisha mengine nyumbani. Kwa hiyo kikubwa tu na ushirikiana nao vizuri na hakuna baya, sababu misiba imetokea mingi, sio yake yetu mmoja. Misiba kibao pale kituoni imefanyaje, imetokea. Kuna mama pale nani, kuna Fanderiki ameondoka, lakini katika mahusiano kama haya ya kuwepo kutokana na maisha yao kadiri wanavyoishi. Yaani kikubwa inatakiwa maisha ya ubinadamu, yaani kuna kazi na kitu ubinadamu kwa mkubwa. Kwa hiyo kikubwa ndo mazingira ya kwa hivyo. Kwa hiyo kijana wetu tumeishi naye fresh, ila kikubwa ndio kama hivyo ametuacha tunaumia.
Haina noma. Au sio?
Kile mwenyewe Mwenyezi Mungu mwenyewe amependa kumchukua, basi akawa sehemu pema peponi.
Amina.
Amina.
Bwana, umemsikia mwanetu hapo akizungumza. Chifu, mambo vipi?
Ah, mambo poa, niambie.
Mambo yanaendaje?
Fresh.
Harakati zingine.
Harakati.
Hivi uko kwenye pikipiki au kwenye
Mimi nipo kwenye maguta hapo.
maguta?
Naam.
Biashara inaendaje?
Nashukuru Mungu, biashara inaenda vizuri kidogo.
Kuna changamoto gani ambayo umeshawahi kukutana nayo kwenye usafiri wako hususan kwa wateja wako?
Changamoto zipo, unakuta mteja anakupigia simu, njoo sehemu fulani, unaenda kule, anagaili, wewe umeumiza, umetumia mafuta, basi unarudi, tunafanyaje sasa?
Kauli yako inakuwaje kwake?
Asante.
Bwana, zote wewe poa, hela ndio poa vipi?
Kama kawaida, fresh baba, amani.
Harakati zingine michongo, mwangalie mshikaji afu mwambie anaitwa Hamza
Mimi naitwa Hamza au aka Mnimbu Mnimbu.
Nimbo. Ah, bwana, mimi niambie kutokea hapa stendi ya zamani kuelekea na Matula kuchukua labda mchanga, mawe kuja hapa mjini, nauli yake inakuwaje?
25,000.
Hamna hamna,
Yaani hapo ipungui, sababu kule tunalipia mchanga, unalipia wapakiaji na unanunua mchanga.
au sio? Umeondokewa na askari wa usalama barabarani Afande Koplo Daudi. Kwako wewe, ile siku ya kwanza unapata taarifa kwamba kuna askari fulani amefariki, kwako wewe ulipokea?
Cha kwanza sikuamini maana jinsi ya kifo chake, si unajua yani tumetoka kumuona siku mbili nyuma, afu leo naambiwa mtu amefariki. Kwa hiyo yani tulikuwa kama hatuamini hivi. Kiufupi tuliumia sana madereva.
Okay, haina noma, pole sana.
Haya, hamna noma.
Bwana sema dereva, tumeumia sana kama ambavyo mshikaji anatuambia hapo. Sasa acha tuendelee kusogea tuone namna ambavyo inakuwa kama kawaida. Acha tupishe sasa washikaji zetu, tunaenda huku kukutana na washikaji zetu wengine, lakini pia kuna viongozi nimesikia wako hapa. Miongoni mwa swali ambayo nitaenda kuuliza kwa wale viongozi wale, nataka nikawaulize kwamba je, kuna umoja wa maendesha bodaboda au kuna umoja wa waendesha maguta kwenye wilaya hii ya Nachingwea? Tukasikia majibu yao na nini umoja huo unafanya. Shan, shan, shan. Bana, kwema hapa, mambo yanaendaje? Uzima upo mwingi sana bana, mambo yanaendaje?
Safi kabisa.
Uko vizuri?
Nashukuru.
Kaka vipi hapo?
Safi sasa.
Wema?
Safi kama kawa.
Mbona mipozo mingi sana?
Si unajua imetulia kama dawa.
Harakati zingine, biashara zinaenda fresh.
Ah, hivyo hivyo mdogo mdogo mwanangu, maana tumepewa kazi hakuna.
Mbona nimeona kama umetoka mara kadhaa hapo.
Hapana, sijatoka wala nini, nimewait toka kitambo sana hapa mwanangu.
Wanakuita nani?
Ndio hivyo tunabaki nimesizi tu mwanangu.
Ah, fresh. Wanakuita nani hivi?
Naitwa Gabriel Maximilian Kambona.
Dereva Guta.
Vaguta AK 80,000 sio pesa.
80,000 sio pesa.
Sio pesa eh.
Ina maana gani sasa hiyo?
Ah, bwana, wewe acha tu, ni story ndefu sana yani. Si unajua katika harakati za maisha kutafuta. Katika hiyo simulia na hatari. Kuna kipindi niko mtaani nikakutana demu mmoja hivi, au sio bwana? Mimi nikaingia kati nikamwambia sister 80 mimi na mind issue.
Elewa.
Ah, mwanangu akanipa kipawa cha kusema kama vipi lipia miezi nyumba ile miezi 6.
Ah, upange chumba
Nipangie, umeelewa? Nikamuuliza mwendo, asema chumba 30,000 ukijumlisha shilingi ngapi?
hapo samaki kidogo vile zingua.
Tufanye kama hiyo ndo 80,000 baba, nikaona hii sio pesa. Ni jambo tu ndio nikashabola mimi na mind hilo jina ndio hivyo kama mind jina 80.
Ah, ukachukua 80,000 sio pesa.
Sio pesa.
Sio pesa.
Yaani alichukulia hizi kinyama mwanangu. Wakati mimi mwenyewe napata chumba cha
Wewe mwenyewe unakaa chumba cha shilingi ngapi? Wakati huo jamaa bidada amedamu.
15 tu. Yeye nusu yake afu ya midabu.
Ah, oa sio poa.
Mauaji hayo.
Haina noma. Eh, bwana umesikia anaitwa 80,000 si pesa. Kama ambavyo nimekujuza mwanzo kwamba dhamira yetu sisi tukutane na waendesha pikipiki kwa maana bodaboda, lakini pia na wale ambao wanaendesha maguta, tuweze kuzungumza naye mambo kadha wa kadha, lakini yote kwa yote ni kuhusiana na namna ambavyo wao wanaishi na viongozi wetu, askari wetu wa usalama barabarani, wanaishi ishi nao vipi, alafu tujue kwa wao namna ambavyo walikuwa wanaishi nao. Kaka, mambo vipi?
Sawa sawa.
Mambo mengine yanaendaje?
Kama kawaida, nashukuru.
Sasa tueleze, unaitwa nani kwa uzuri kabisa na nafasi yako hapa kijiweni.
Okay. Mimi kwa majina naitwa Hafizi Yahya Madembo, mwenyekiti wa bodaboda wilaya ya Nachingwea. Lakini nikiwa hapa na maana nakuwa mjumbe kama wajumbe wengine. Kwa maana kwenye kila mgundi anakuwa na viongozi, kama mwenyekiti, katibu, weka hazina na watu kama hao. Kwa hiyo ukinikuta kwenye ofisi hapa, mimi nakuwa kama mwanachama au mjumbe wa kawaida, licha ya kuwa mwenyekiti wa bodaboda wilaya.
Lakini na heshima yako ile inakuwa vile vile,
Naendelea kuwepo vile vile. Nashukuru.
kwa hauwezi kuwa mjumbe wa kawaida, sababu hata mwenyekiti yule anaonekana amekuja bosi, kwa hiyo anatakiwa apoe kwanza aendelee kusikilizia.
Ni nashukuru, naheshimiana kwa mfumo huu.
Bwana mwenyekiti wa dereva bodaboda wilaya hii ya Nachingwea, kwa wiki hii kulitokea tukio la msiba wa Afande Koplo Daudi. Kwako wewe kama mwenyekiti wa dereva bodaboda, kwa mara ya kwanza unapokea hii taarifa, kwako ilikuwa ni taarifa namna gani?
Of course ni taarifa ya kushtusha. Ilikuwa ni taarifa ya kushtusha. Kwanza kama binadamu, tunajua kwamba aliyefariki ni binadamu. Kwa binadamu wote mwenye binadamu, unapopata taarifa ya msiba wa mwenzio lazima ikushtushe. Hilo la kwanza. Lakini pili, nasema ni mmoja wa au mdau wa tasnia yetu ya bodaboda, kwa maana yeye alikuwa ni askari wa barabarani. Kwa shughuli zake nyingi mara nyingi zilikuwa zinatukutanisha na sisi waendesha bodaboda, kwa maana madereva wa pikipiki, bajaji pamoja na guta. Kwa obvious tu kwenye tasnia yetu au kwenye eneo letu hili la shughuli hiyo tulipata pigo na tulistuka. Kwanza tunasema marehemu Koplo Daudi tulikuwa tunaishi naye vizuri, pamoja na mapungufu mengine yote ya kibinadamu, lakini tulikuwa tunaishi naye vizuri. Kwa hiyo tulipokuja kupata taarifa yake kwamba amepoteza maisha, ilitushtua na tulipokea kwa uzuri obvious, kwa sababu ni kifo. Kwa kiufupi tulipokea taarifa kinyonge, tulipokea taarifa kinyonge.
Natamani kujua namna ambavyo mnaishi nyie bodaboda, iwe waguta au wa pikipiki za matairi mawili na hawa askari wa usalama barabarani, achilia mbali afande Koplo Daudi, namna gani mnaishi nao?
Okay. Kwanza unalopaswa kulifahamu, Sisi tukiwa kama waendesha bodaboda, watu wa usalama barabarani ni watu ambao shughuli zao zinahusika moja kwa moja na sisi. Kwa kwenye mfumo mzima wa maisha yetu hatuwezi kuwakwepa, na tunapozungumzia namna tunavyoishi na hao watu wa usalama barabarani, tunaishi nao vizuri. So pana changamoto ndogo ndogo ambazo tunakuwa tunakutana nazo kama unavyojua kwenye utekelezaji au utendaji wa shughuli zozote zile hapakosi changamoto. Kwa kiufupi, maisha yetu tunaishi vizuri, tunashirikiana nao vizuri. Wanapohitajika sisi kutekeleza wajibu tunatekeleza, na wao wanapohitajika kutekeleza wajibu wao pia wanatekeleza, licha ya kuwa na changamoto ndogo ndogo.
Sijui nisijue changamoto ndogo ndogo.
Changamoto za kawaida, changamoto za kawaida kwa maana ya kama nilivyotangulia kusema, kwenye utekelezaji wa shughuli zao lazima tukutane na changamoto. Mfano, unajua unapokuwa dereva bodaboda, hili liko wazi, hii tasnia ina watu wengi na sio wote wana elimu ya kutosha na uendeshaji wa vyombo. Kwa hiyo hawakosi changamoto ambazo zinapelekea na wao kusababisha changamoto wapi barabarani. Kuna wakati tunakosaga leseni na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hizo ni miongoni mwa changamoto ambazo kwa namna moja ama nyingine lazima polisi utakuwa unapishana nazo.
Sawa. Miongoni mwa vitu ambavyo vimenishtua nikasema hii nikija lazima nitakuuliza, kwenye ile siku ya kumwaga Corporal Daudi kulikuwa na mazungumzo ambayo uliyazungumza, lakini kubwa ulisema kwamba askari ambao wanabakia waige kile ambacho alikuwa anakifanya Corporal Daudi. Sasa tulikuwa tunatamani kufahamu kwa uchache miongoni mwa vingi ambavyo alikuwa anavifanya kwenu Corporal Daudi, kwa uchache wake ni vipi hasa ambavyo unatamani askari wengine waige kwao?
Swali zuri. Speech naikumbuka vizuri kwa sababu mimi nilikuwa mtoaji wa ile speech. Na nilichokizungumza sikukuzungumza kwa lengo baya. Hilo kwanza niliweke clear, halikuwa kwa lengo baya. Nilichokuwa kinakizungumza ni kukumbushana tu kwenye utekelezaji wa majukumu kati ya wao na sisi. Kwa maana marehemu Koplo Daudi alivyogawa heri za uhai tuseme barabarani, licha ya kutekeleza majukumu, yani nilifaa tena kwenye speech yangu, licha ya kutekeleza majukumu, lakini alikuwa na kipande cha utu ambao kwa namna moja ama nyingine ilikuwa inajaribu kumtofautisha na wengine. Na kama ulisikiliza vizuri wakati wanatoa wasifu wake, nasema ni mtu ambaye alipata elimu ya maendeleo ya jamii hasa kwenye upande wa vijana. Mimi si kwamba alipokuwa na tutreat ilikuwa tofauti kidogo na maafande wengine, sio wote, ni baadhi yao, kwa maana ya kwamba kitu hicho ambacho yeye alikuwa anakitenda kwetu kilikuwa tunatendewa tofauti na askari wengine. Ndio maana tulipopata fursa ya kuzungumza nao, tuseme sio fursa kwa sababu ilikuwa kwenye msiba, tulipopata wasaa wa kuzungumza nao, nao tukawakumbusha kwamba aliyeondoka tulikuwa tunaishi naye vizuri, basi hata wao wanaobakia wajaribu kuishi vizuri na sisi, licha ya kuwa na sisi tuna mapungufu mengi tunapokutana barabarani.
Kwa kipindi cha hivi karibuni umeona kama kuna mabadiliko yoyote?
Of course yapo. Yapo. Na yapo sio kwa sababu tu ya mimi, nafikiri hata watendaji wa serikali baadhi yao walikuwa wanalifahamu. Na kama ukilifaa vizuri kwenye ile speech, tuliwaomba pia watendaji wa serikali kwa maana ya Mheshimiwa mkuu wa wilaya, afande RPC na viongozi wa dini kwamba watapata wasaa kukaa na wale maafande wetu wa barabarani, wao wanawakumbusha namna sahihi ya kuishi na sisi licha ya kutekeleza majukumu yao. Yaani unatekeleza ndio, lakini kuna kipande cha binadamu ambacho wanapaswa kufanya nini kiwepo, na hicho tumekiona kinapungua. Sio kwamba hawaelewi au sio kwamba sisi ndio ilikuwa sababu ya wao kutekeleza vibaya, la hasha. Kama binadamu lazima wawe na mapungufu. Kwa hiyo tunapokuwa tunakumbushana, nafikiri ndio wanavitendea kazi na vitu kama hivyo. Na niseme jambo moja, askari wengi wa barabarani ukiangalia bado wa vijana, yaani ni vijana ambao rika zao wengi tunaendana na sisi. Kwa namna moja ama nyingine lazima, licha ya kuwa kwenye hayo majukumu kuna vipengele lazima wanateleza. Kwa sababu wanaongoza wapo wazee, wapo viongozi wa serikali ambao wanatofautiana kwenye namna ya utendaji. Nafikiri itakuwa walitoa elimu zao na nasaha zao na inasaidia. Nafikiri kuna vitu vinaanza kupungua. So ni mapema mno kukiri kwamba hivyo vitu vimepungua moja kwa moja. Yeah.
Safi. Na nakumbuka kuna mwaka pia alishawahi kufariki hapa Afande Liki, kama sikosei vizuri, hatukuona Bodaboda wakimuaga kama ambavyo wamemuaga kwa Afande Daudi, tuseme kwa namna ambavyo mlikuwa mnaishi naye ndio maana mkajitokeza kuwa vile zaidi ya pikipiki 200 zilikuwa barabarani kumuaga Afande Koplo Daudi. Hii pia ilitokana na namna ambavyo mlikuwa mnaishi naye au nini chanzo cha hii hali?
Hilo kwanza niseme kwamba nyakati zinatofautiana, kwa maana ya wengi wao walipofariki Afande Eli kama sikosei, nyuma hata ukiangalia idadi ya bodaboda ilikuwa tofauti na ilivyo sasa. Hilo la kwanza. Lakini pili, hata madereva badilika, yani kwa nyakati, madereva wengi tuliokaa nao kipindi kile na sasa ni tofauti. Unajua mwanzoni tasnia ilikuwa inaaminika ni tasnia ya watu fulani, sio vijana, watu wa rika fulani, sio mababu sana, sio mafaza sana na vitu kama hivyo.
Wako
Wakongwe fulani ambao kidogo ni tofauti na ilivyo sasa. Ukiangalia sasa hizi tasnia ina vijana wengi, yani vijana wengi wakishatoka mashuleni wapi, tunaona kwamba sehemu yetu ya kujikwamua inakuwa ni kwenye bodaboda. Sasa hilo kwa namna moja nafikiri limechangia kutokea vile, lakini tukiacha hilo, kama anavyosema kwamba hawa vijana hata afande Eric hawakukutaga, lakini afande Daudi ndo afande ambao wameishi naye kwa kipindi hiki na wameishi naye vizuri. Kwa ile yote ilikuwa tu kuonyesha namna gani kwamba tulikuwa na mapenzi na yule bwana, lakini namna alivyokawa anaishi na sisi ndio ilichagizwa kwa namna moja ama nyingine kuona tumemuaga kwa namna ya kipekee. Sio kwamba hatuombei, lakini wapo ambao wanaweza ikatokea hilo na wakaagwa kwa mfumo, ingawa hatuombei hilo.
Sawa, ila bana tulifunge hapo, au sio? Na miongoni mwa vitu pia ambavyo nilikwambia kwamba nikifika hapa tutazungumza nayo ni kutaka kufahamu pia namna gani ambavyo wao wanaishi kama waendesha bodaboda, kwa maana kuna umoja wowote ambao unawaongoza, kwa maana umoja wa waendesha bodaboda wilaya hii ya Nachingwea. Mwenyekiti yupo hapa atatueleza kama upo huo umoja, na kama upo pia unajihusisha hasa hasa na vitu gani hasa hapa wilaya ya Nachingwea?
Okay.
Sababu kule Liwale pia nishawahi kuona huo umoja na una ofisi moja kali sana kule chini kule hivi.
Kwanza umoja upo. Umoja upo, lakini nafikiri umoja ambao tunao kwa sasa tunaweza kusema ni umoja mchanga, kwa maana ya kwamba ukifananisha na wilaya zingine au mikoa mingine, hii kitu kwetu kimekuwa kama kigeni, lakini umoja upo, na ndio maana tuna mwenyekiti wa bodaboda wilaya, kwa maana umoja wetu sisi unaitwa Umoja wa Madereva Bodaboda Wilaya ya Nachingwea, na mimi ndio mwenyekiti wake. Kwa hilo la kwanza kwamba umoja upo, lakini ukilinganisha na sehemu zingine kidogo kwetu imekuwa tofauti, kwa sababu viongozi wenzangu ambao walikuwepo kabla ya mimi, namna walivyokuwa wanauendesha ni tofauti kidogo na sisi tulipoingia. Kwa kama ninavyosema kwenye tasnia wenzetu walikuwa kama wakongwe, lakini sasa hizi tasnia imepokea vijana kama sisi, na jopo langu lote la uongozi ukiliangalia kwa namna moja au nyingine ni vijana ambao age yetu inafanana fanana. Kwa nafikiri hata namna ya utekelezaji wa majukumu yetu umekuwa tofauti na wale, lakini pia mlengo wetu ilikuwa ni kuwafikia wilaya zingine jinsi zilivyo pamoja na mikoa mingine. Kwa umoja upo. Sawa.
Shughuli kuu za umoja wa bodaboda wilaya ya Nachingwea ni upi?
Okay. Tunasema shughuli kuu za umoja au mabona, tunasema ni
Inaitwa Mabona.
mabona, yani ikiwa ni ainisho umoja wa madereva bodaboda wilaya na Nachingwea. Shughuli kubwa ina maana ni kudili na waendesha pikipiki, kwa maana ya pikipiki ya matairi mawili pamoja na pikipiki ya matairi matatu, kwa maana ya guta pamoja na bajaji. Hizo ndio shughuli kubwa, lakini namna tunapotekeleza ni huu mmoja ilikuwa ni lengo ni kuunganisha, yani uwe kama link kati ya madereva pamoja na wadau wengine, kwa maana ya serikali, taasisi zisizo za kiserikali, sawa na wadau wa makundi mengine mbalimbali. Kwa hiyo sisi tunasimama kama linki, kwa maana ya kwamba kama kuna fursa zinapatikana kutoka kwenye taasisi zisizo za kiserikali tunazitafuta na pamoja tunawamwagia bodaboda. Lakini pia kama bodaboda wana jambo ambalo hili wanaona tunaweza kushirikiana na serikali, tuna linki na upande wa serikali. Kwa hiyo sisi tumekuwa kama daraja kati ya hizo taasisi, serikali pamoja na wadau wengine pamoja na hawa nani madereva. Kwa hiyo kwenye utekelezaji hapa kuna shughuli nyingi ambazo tunakuwa tunafanya nini, Tunazifanya. Kwanza kushirikishwa na matatizo yote ambayo yanawagusa bodaboda, tukifiwa, msiba, licha ya umoja wetu kuwa mchanga, kwamba kuna baadhi ya matatizo mengine tunashindwa kuyahandle kutokana na hali ya kiuchumi ya umoja, lakini tunajaribu kwa namna tunavyoweza, tunashirikiana nao, lakini pia tunazivumbua fursa. Mfano tunapohisi kwamba pana fursa ambazo serikali inazitoa, tunajaribu kuzihusisha pamoja na madereva. Mfano tunaizungumzia ile mikopo ya 10% ambayo inatolewa kupitia halmashauri zetu. Sisi tunajitahidi nao kuunda kwenye vikundi mbalimbali vya bodaboda ili nao wao wanachangamkia zile fursa. Kwa hiyo kiufupi tunagusa nyanja zote na maana za kiuchumi, kiutamaduni, kijamii, lakini kubwa ni kuunganisha, kuwa kama kiunganishi kati yetu na serikali pamoja na wadau wengine.
Sasa na utaratibu upi ambao unatumika kujiunga kwa dereva bodaboda mpya ambaye amekuja na yeye ameshatoka chuo huko, ametoka shuleni, anakuja kujiunga kwa bodaboda, utaratibu gani ambao anatakiwa awe naye au autumie ili naye aweze kujiunga kwenye hiyo maboda?
Okay, taratibu tuliziweka wazi. Taratibu ulivyo ni kwamba ili uwe mwana umoja, kwanza inatakiwa ulipe ada ya kiingilio ya kuwa mwana umoja.
Ambaye ni shilingi ngapi?
Wakati tunaanza tulikubaliana ada inatakiwa iwe shilingi 5,000 ambayo ndani yake humo utakuwa umelipa ada ya kujiunga mwana umoja, lakini pia utapata kitambulisho cha wana umoja. Lakini kadri siku inavyozidi kwenda, nafikiri kuna maboresho mengine yatafanyika na tutatoa taarifa. Kwa ukishalipia hivyo tu tunakutambua kama mwana umoja. Hilo la kwanza. Lakini pili, lazima tukuone kama dereva, yani unaendesha hiyo pikipiki au uwe mmiliki wa hivi vyombo vitatu ambavyo tunavisema, kwa maana ya pikipiki ya matairi mawili au matairi matatu. Ukiwa na hizo sifa na ukalipia hicho kiasi, moja kwa moja tunakuwa tumekuunga kwenye mwana umoja. Licha ya kuwa na ada zingine ndogo ndogo ambazo unaona tunaendelea kuzitengeneza na tutazifikisha kwa wadau au kwa madereva, lakini kwa hatua ya awali, ili uwe mwana umoja lazima ulipie hicho kiasi. Kwa unalipia shilingi 5,000 ambayo unakuwa umelipa ada ya wana umoja, lakini pia utakuwa umelipia kitambulisho. Na ukishakuwa na kitambulisho, sisi tunakutambua kama wewe mwana umoja.
Bana, safi, nimepata kitu kikubwa sana, lakini natamani pia nifahamu pindi ambapo tunafahamu kazi za bodaboda ni kazi za risk sana, hususan inapofika nyakati za usiku kwa hizi pikipiki za matairi mawili. Wako watu ambao inawezekana kwa namna moja ama nyingine walisha kupata taarifa kwamba wamepoteza pikipiki zao, inawezekana wengine wamepoteza maisha kwa kuhatarishiwa maisha yao na wale abiria wao, wanafika sehemu wanapigwa, wananyang'anywa pikipiki na vitu kama hivyo. Kama hii mlishaipata tukio kama hili, na kama mlishalipata nyewe kama umoja, kitu gani ambacho huwa mnakifanya au mkifanya?
Okay, changamoto ya namna hiyo ipo kweli, ambayo ukiwa dereva kwanza lazima uitambue changamoto hiyo. Ndio changamoto kubwa ambayo madereva wengi wanakutana nayo ya uhalifu, tunaweza tukaiweka hivyo kwa ufupi. Na toka tumeingia madarakani, hiki kijiti sisi tumekipokea mwaka jana mwezi wa 4, kitu kama hicho. Tumekipokea hiki kijiti. Matukio yapo, lakini matukio ambayo yapo kwa kipindi hiki kidogo yanatofautiana na kipindi cha nyuma. Nafikiri serikali kupitia jeshi la polisi na wametusaidia kwa namna moja au nyingine kupunguza, ingawa hayo matukio yapo, kwa sababu matukio mengi ya hivi karibuni watu wanajeruhiwa, wakufanikiwa kuchukua, lakini wengine wanachukua na vitu kama hivyo. Lakini namna ambavyo tunadili na hayo matatizo, kwanza niseme ni ushirikiano wa madereva wenyewe binafsi. Hilo ndio njia ya kwanza na kubwa ambayo tunakuwa tunachokifanya kwamba tukiripotiwa kwamba kuna chombo kimepotea na mgundi husika, tunajulisha migundi mingine bila kujali kwamba sisi tunapatikana kwenye hiyo migundi au hatupatikani, tunaanza kushiriki namna ya kuitafuta. Na mara nyingi kwamba kama unavyojua wilaya yetu ina barabara kuu hizi ambazo tunaanza kutoka, maana ya barabara ya kwenda Masasi, barabara ya kwenda hii ya kupita kwenda Nanganga, barabara ya Kilimalondo na barabara ya kwenda Liwale. Mara nyingi tunaanza huko na kwa namna moja ama nyingine inatusaidiaga kurudisha vyombo, hilo moja. Lakini pia kwa kutoa taarifa kwenye wilaya jirani. Tukishatoa taarifa bwana, ikipotelewa pikipiki yenye namba fulani, basi mtupe taarifa, nayo pia kwa namna moja ama nyingine imetusaidia. Lakini licha hayo yote lazima tuwe tunashirikisha na jeshi la polisi, tunashirikisha na tukishaona kwamba kuna taarifa ambazo tunaona kwamba moja kwa moja tukifika eneo fulani tunaweza tukasaidia kupata hilo chombo basi. Na huu ni mfumo wa bodaboda wengi, yaani watu wa usalama wa kwanza wa hivi vyombo ni madereva wenyewe na hata hizo wilaya zingine, na ndo tunaishi nao kwa mfumo huo. Pikipiki ikipotea Masasi itapewa taarifa ya Nachingwea, pikipiki ikipotea Nachingwea Tutatoa taarifa sasa na kadhalika na maeneo mengine kwa maana ya Liwale na wilaya zingine zilizokuwa jirani na sisi. Huo ndo mfumo ambao tunautumia. Lakini kwenye eneo hili nafikiri tuiombe serikali kushirikiana na jeshi la polisi au kupitia jeshi la polisi, wao ndo wanakuwa wasaidizi wakubwa sana kwenye namna ya kutatua changamoto za aina hii. Inakuwa ni ngumu kubaini au kutengeneza mazingira rafiki ya kuwabaini hao watu, kwa sababu mazingira yanabadilika, yani namna ya uchukuaji wa hivyo vyombo unabadilika. Sasa hizi tunaenda mbali zaidi mpaka watoto wadogo wanatuchukuliaga pikipiki. Unaona, lakini pia hili nitoe rai au niombe kwa madereva, kwa maana kwamba ile trusting kupita kiasi kwa wateja nayo inatakiwa ifanye nini? Ipungue, kwa sababu ukishahisi kwamba una mteja ambaye haumfahamu, basi inatakiwa utake risk namna ya kumkodesha kiasi. Lakini hiyo ndo namna ambavyo tunaishi na kutatua changamoto ambazo zinatukuta kwenye hii tasnia yetu.
Safi. Kwanza nikushukuru sana kwa yote mengi mazuri ambayo umekwisha yazungumza hapa. Sasa nikupe nafasi ya kuweza kuzungumza na Watanzania. Nini unawashauri madereva bodaboda wenzio, lakini pia nini unaishauri serikali, ombi lako pia kwa serikali kwa ujumla wake kwa nafasi hii.
Okay. Hapo labda nitoe maombi kwa makundi matatu tofauti nimeyazungumzia. Kwanza tuanze na kundi la bodaboda wenyewe, madereva. Kwa maana ushauri wangu kwa madereva, wao wanapaswa kutambua tu kwamba shughuli wanaoifanya ni shughuli rasmi na inatambulika na serikali. Kwa namna moja ama nyingine wajue hiyo ni sehemu ya ajira zetu ambayo inatakiwa tukiamua kuifanya basi tuifanye kwa weledi mkubwa, kwa sababu inabadilisha maisha yetu kwa ujumla. Hilo la kwanza. Lakini pili, kwa jamii ni shauri au nitoe rai yangu kwamba wabadili mitazamo juu ya bodaboda. Unajua jamii kubwa ya tuseme ya Watanzania au kwenye mikoa yote wanaamini kama hili kundi ni kundi la watu fulani wauni, wavivu ambao hawaaminiki na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ningewashauri labda wajaribu kuchange mindset yao juu ya hili kundi ambalo tunaliongoza kwa maana ya kundi la bodaboda, kwamba bodaboda iliyokuwepo saa hizi sio bodaboda ile iliyokuwa miaka ya nyuma. Bodaboda saa hizi wengi, kwa sababu degree unazikuta kwenye bodaboda, madaktari za madaktari, za wahasibu, za walimu, diploma, certificate. Kwa hiyo ni kundi ambalo sio tena ni kundi la watu ambao hawajaelimika. Kwa hiyo nilikuwa naomba nishauri jamii change mindset yao juu ya hilo. Lakini kwa upande wa serikali nafikiri ombi letu linakuwa ni moja tu, waendelee kututanulia fursa. Ukiachilia mbali utoaji wa mikopo ya 10% kwa vijana, basi waone namna nyingine ambavyo wanaweza kututanulia wigo na sisi kuona namna gani tunafaidika na hizo fursa ambazo watatutolea.
Shukrani sana.
Shukrani sana.
Bwana, kama ambavyo tumeanza na huwa ndivyo ambavyo huwa tunamaliza. Umemsikiliza mwenyekiti wa umoja wa madereva bodaboda wilaya hii ya Nachingwea akizungumza kwa undani mkubwa, kama ambavyo kiu yetu ilikuwa tuweze kuzungumza naye mambo mengi hasa yanayowakabili wao kama bodaboda. Mimi naitwa PB Mnyamwezi. Kabla hatujaondoka, naomba nikukumbushe kitu kimoja kwa wewe mfanya biashara, ili biashara yako iweze kuwa nzuri na iweze kufahamika zaidi, ni lazima ufanye matangazo, na matangazo haya ambayo yanazungumza hapa lazima uwe na vipeperushi au mabango mazuri ambayo yanaielezea biashara yako. Kupitia Faida Digital Printing, wao wamekuja na mfumo mzuri kabisa wa kubrandi biashara yako, kwa maana wanakutengenezea bango zuri ambalo utaliweka eneo lolote ambalo wewe unalihitaji. Wanakutengenezea stika nzuri ambayo utaliweka pale ambapo utakuwa unapahitaji kwa gharama nafuu kabisa. Hawa wanapatikana wilayani Nachingwea hapa hapa maeneo ya Ujamaa pale karibu kabisa na sheli ya Najim, au sio? Unaweza ukafika pale ama ukawapigia simu nambari 0715 00 4447, 0715 00 4447. Wapigie hapo, waambie kitu ambacho wewe unakihitaji, kama ni bango, kama ni stika ama vipeperushi vya namna yeyote ile, wanapatikana hapo kwa uzuri kabisa. Lakini pia Faida Unique Fashion, wao ni wataalamu na wauzaji wazuri wa nguo za mtumba, wenyewe mnaita grade 1 kama sijakosea, si ndio? Yeah, wanapatikana maeneo hayo hayo. Nenda pale, fika pale, jipatie nguo yako mzuri kabisa ya mtumba kali ambayo unaweza ukaifananisha na ya duka kabisa, isitofautiane kwa maana ya ubora na namna ambavyo inaonekana. Nikuhakikishie ubora wa hizo nguo ni wa hali ya juu sana sana.
Hutojutia kuwafahamu. Fika pale ili uweze kujipatia hivyo vitu ambavyo nimekujuza hapo. Baada ya kukujulisha hilo, ni kuombe sasa uweze kusubscribe, ulike, ucomment na ushare kwa watu wengine pia wao waweze kunufaika na hili tangazo mubashara ambalo wewe umekwisha lipata kupitia Alfa TV.